Uhali gani wewe mdau na mfuatiliaji wa Phinu Media, karibu katika chaneli yetu pendwa ya Phinu Media. Na leo katika My Profile tupo na mgeni hapa, yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kama tunavyojua, My Profile ni kipindi pekee ambacho tunakuwa tunakutana na watu mbalimbali maarufu, wasanii na wale watu wenye mchango mkubwa katika jamii. Lakini leo nimetembelewa hapa na mgeni ambaye yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Langu jina ni Edita Chioligo. Tutakwenda kufahamu kwa undani zaidi safari yake ya mziki, wapi alipoanzia na mpaka sasa, je, safari yake ya mziki imemfikishia wapi? Endelea kuwa karibu nasi. Hii ni Phinu Media. Mimi natumaini ni mzima wa afya. Kwa majina wewe unaitwa nani?
Yes, kwa majina naitwa Blandina Albina, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa hivi, tungependa kufahamu, je, safari yako ya mziki haswa ilianzia wapi?
Safari yangu ya muziki nakumbuka nilianza mwaka 2018. Nilijikuta tu ninapenda huduma ya kuimba, kwa hiyo nikawa nikikaa nyumbani nakuwa naimba. Baada mwisho wa siku wazazi wakagundua huduma yangu, wakaamua kunipeleka studio.
Ni nini haswa kilikuvutia katika uimbaji wa nyimbo za Injili hali bado upo katika umri mdogo?
Kilichonivutia mimi kusema kweli tu nilijikuta napenda sana huduma ya kuimba, napenda kusikiza nyimbo, hata kanisani nikiwepo waimbaji wakiitwa kuimba na mimi nakuwa hata nyuma yao nacheza. Hivyo.
Ni nani ambaye mtu alikuwa wa kwanza kabisa kugundua kipaji chako na alikuwa yuko tayari kabisa katika kukuunga mkono?
Mtu wa kwanza kugundua kipaji changu ni baba. Yeye aliposikia naimba, nakumbuka mara kwanza alinitafutia nafasi kwenye mkutano. Nilivyoimba pale akaona kumbe naweza. Akanisapoti kwa kurekodi.
Lakini pia wazazi wako wana mchango gani katika kuhakikisha wewe unasonga mbele katika uimbaji wako wa nyimbo za Injili?
Kusema kweli kwa upande wangu wazazi wangu ndio wenye mchango mkubwa sana kwa sababu baba yangu ndio anayenisapoti kwa kila kitu, lakini pia nyumbani hata mama kwa ushauri.
Wewe kwa umri wa kawaida kwa haraka haraka ni wanafunzi, si ndio? Je, unawezaje kuviweka vitu hivi kwa pamoja na vyote vikasimama kwa wakati mmoja, elimu pamoja na uimbaji wa nyimbo za Injili?
Kifupi mimi ni Mungu ananisaidia kwa sababu muda ambao natumia kwa ajili ya huduma yangu ya kuimba ni siku zile za Jumamosi, Jumapili, siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa nakuwa busy na shuleni. Lakini naweza yote, Mungu ananisaidia.
Tungependa kufahamu namna ambavyo huwa unajiandaa wakati wa kuandaa wimbo wako. Je, kuna namna yoyote waga unapata? Na kwa sababu asilimia kubwa ya watu utasikia labda mimi nilioteshwa au mimi nilikuwa tu na issue zangu nafanya hivi, ikanijia wimbo fulani ikabidi tu nikaona kama ni roho imenifuata ili niweze kuimba. Lakini wewe ni namna gani ambavyo huwa unajiandaa?